Nyakati za mwisho kanisa litapoa, kanisa litakuwa ni vuguvugu, kanisa Yesu atalitapika nyakati za mwisho, atalitapika kwa sababu kanisa litakuwa linaiga vitu vya dunia vinaingia ndani ya kanisa. Kanisa litaathiriwa na tamaduni za mataifa. Kanisa litaathiriwa na tabia za nje za mataifa. Kanisa litaharibiwa kimavazi, kanisa litaharibiwa kitabia, kanisa litaharibiwa kimwenendo, kanisa litaharibiwa na kila fashion ya dunia hii. Hizo ndio nyakati za mwisho. Anasema kanisa, watu, upendo wa wengi utapoa. Wataanza kufanya kama walivyokuwa wakifanya mataifani. Wataanza kuvaa kama walivyokuwa wanavyovaa mataifani. Wataanza kufanya vitu ambavyo hata ndani mwao hofu haiko kabisa. Na wanafurahia na wanajifariji kufanya hivyo. Hizo tujue ni nyakati za mwisho. Amen. Ndio wachafu watazidi kuwa wachafu na wadhulumaji wataendelea kudhulumu. Naona mabarabarani watu wakijipanga, wakijiuza wanawake. Tunaona wanaume wakijitangaza na wakihitaji wanaume wa kuwaoa, mashoga hawa. Tunaona wanawake wasangaji wakiongezeka kwa kasi kubwa na wakiunda vyama vyao vya mashoga, wakiunda vyama vyao vya wasagaji, wakiunda vyama vyao vya makahaba wanaojiuza, wakiunda vyama vyao vya wavuta bangi. Tunaona hapo Kenya watu wameandamana, wavuta bangi wote wanaoabudu dini ile ya Bob Marley, wale wanaosokota manywele, ile ni dini, ile ni roho, ni dini kabisa. Amen. Ni dini, ni imani, ni imani. Wanaitwaje wale? Rastafari. Rastafari ile ni imani, ni Mungu, ni miungu wanaoiabudu, ni miungu wanaoiabudu. Wameandamana, wanataka haki kwenye serikali ya Kenya, wapewe haki wanapokwepo kwenye ibada zao, wao wanavuta bangi hadharani. Ndipo wanaposhukiwa na huyo roho wao wa kufanya mambo katika ibada, kama vile ambavyo Wakristo tunajazwa Roho Mtakatifu katika ibada zetu. Sasa na wenyewe wanasema Roho Mtakatifu, hiyo roho yao haiwezi kawashukia wakawa katika roho kama hawajavuta bangi. Kwa wanataka wapewe haki hiyo, wameandamana hivyo. Hizi ni nyakati za mwisho. Amen. Amen, Jose. Hizi ni nyakati za mwisho. Na manabii wengi wa uongo wanatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya wokovu, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Injili itahubiriwa. Hakuna wakati ambapo injili leo inahubiriwa kama nyakati hizi. Ndio maana hii mitandao ambayo Mungu ametuletea imewafanya watumishi wa Mungu kuhubiri injili, kufundisha wengine kweli, kuhubiri injili kwenye mitandao, kuhubiri injili. Kwa sababu leo hii wengi wameacha kuangalia TV. Wengi wapo kwenye simu, wapo kwenye kompyuta, wapo kwenye simu. Kwa hiyo Mungu ametupa hivi visimu mahali popote mtu anatembea napo, amekaa anakaa na simu yake anaangalia, anakutana na neno. Hata mtu yuko chumbani kwake atasikiliza simu, akishika simu, akifungua atakutana na neno. Na ukiangalia, ukiona kujua kwamba mitandao ina nguvu sana. Utaona mtu anapokuwa amepatiwa tatizo lolote lile, akishapostiwa kwenye mitandao, utaona ile habari inapovuma ndani ya sekunde moja Tayari ulimwengu umeshajua. Umeshajua. Wakati mwingine kuna watu wananipigia simu kwamba tunakupata, tunakufuatilia, watu sehemu ambapo nilikuwa siwezi kudhania kwamba wanaweza kunipata. Na kuna wengine tuliachana nao muda mrefu sana zamani, utakuta ananipigia simu, kumbe siku hizi ni mchungaji. Tunakupata kwenye YouTube, tunakupata kwenye Facebook, tunakupata kwenye TikTok. Nguvu ya mitandao. Amen. Kwa hiyo Mungu ameachilia. Unaweza kaona kama hakuna mtu, kama unafanya kitu cha bure, lakini kuna watu wanakufuatilia mamia kwa mamia kama si maelfu. Kwa hiyo huu ndio wakati wa Mungu wa Yesu aliyousema kwamba ni nyakati za nini? Nyakati za mwisho ni hizi. Ni nyakati za mwisho ni hizi. Manabii wa uongo wametokea, Makristo wa uongo wengi wamejitokea, wametokea. Tunaona Kenya kuna watu wanajiita yeye ni Yesu. Kuna Sumbawanga wengine walijitokeza kwamba yeye ni Yesu. Hata hapa Tanzania, sehemu nyingi Afrika na nje ya Afrika, wengi wamejitokeza kwamba wao ni Makristo, ni Wakristo. Hizi zote ni dalili ya kuja kurudi kwa Yesu. Na kwa sababu hiyo, watu wa Mungu, ni vizuri kufahamu kwamba tupo katika nyakati za mwisho sana. Tupo katika nyakati za kumalizia sana. Tupo katika nyakati ambazo kanisa linapaswa kuwa macho kweli kweli katika jina la Yesu. Huu ni wakati ambao watu watakwenda kanisani kwa desturi na mazoea. Na mazoea. Watakuwa kwa desturi na mazoea. Kwa hiyo Yesu atakuja, atarudi kufanya nini? Yesu anakuja kulichukua kanisa. Anakuja kulichukua kanisa. Tunayejifunza kanisa ni nini? Kanisa ni nini? Na kwa lugha ya Kiyunani kanisa inaitwa eklesia. Eklesia maana yake ni watu waliotoka miongoni mwao. Kwa hiyo kanisa linafananishwa na watu wa Israeli au wana wa Israeli waliotolewa kule Misri na kutolewa na kupelekwa Kanaani, ambako kulikuwa kuna ahadi ya maziwa na asali na amani na furaha. Amen. Na kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameokolewa anaitwa ni kanisa. Ametolewa kwenye utumwa wa dhambi. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 38. Unaweza kutusomea kwa haraka haraka hapo. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 38. Na Matendo ya Mitume 7 mstari wa 38. Twende kwa haraka.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa
Chukua maiki kwa sababu tunataka patie maiki. Tunataka sikika kwa sababu tuna rekodi hapa. Endelea kusoma.